Habari kwa kina, ambapo tunahabarishwa kuwa utunzaji wa mali kale katika baadhi ya maeneo hapa nchini umekuwa wa kusuasua, jambo linalopelekea baadhi ya kumbukumbu muhimu za kihistoria kupotea. Hadubini Habari kwa Kina imefika katika eneo moja maarufu Kipatimu lililopo mkoani Lindi na kukuta mti wenye maana ya neno Kipatimu ukiwa umekatwa na kuchomwa moto kupisha mradi wa umeme vijijini REA. Hii hapa ni taarifa kamili kutoka kwa wanahadubini wetu.
Tanzania nchi yangu nakupenda, unilinde, nitakulinda mpaka kufa.
Kwa wahenga walio wengi, wimbo huu unakumbusha uzalendo wa kweli wa kuipenda na kuilinda nchi Tanzania. Upendo huu humaanisha ni pamoja na utayari wa kuzilinda rasilimali za nchi zilizo chini na juu ya ardhi alizotujalia Mola muweza wa yote bure, na kuzitumia kimkakati kukuza uchumi na kujenga taifa lililo bora. Hadubini Habari kwa Kina imepiga kambi wilayani Kilwa mkoani Lindi, ikiangazia maandalizi ya kumbukizi ya miaka 110 ya vita vya Majimaji vya mwaka 1905 hadi mwaka 1907 inavyoweza kugeuzwa kuwa fursa ya kuinua uchumi wa mkoa wa Lindi kupitia sekta ya maliasili na utalii. Ikumbukwe kuwa vita hii iliwahusisha wakoloni wa Kijerumani na kabila la Wamatumbi, na neno Wamatumbi maana yake watu waishio milimani. Baadaye makabila mengine yakashiriki vita hivyo vilivyomalizikia Ruvuma. Nikiwa tarafa ya Kipatimu, nikataka kufahamu neno Kipatimu maana yake nini kwa lugha ya Kimatumbi.
Labda nisaishe kidogo, sio Kipatimu, ni Kipatimu. Sasa jina Kipatimu kwa asili hapo zamani ni kwamba tafsiri ya lugha ya Kimatumbi ninavyofahamu mimi, neno Kipatimu imetokana na neno patimwa. Patimwa maanake mtu amenasa mahali fulani. Sasa katika kule kunasa ilikuwa ni katika eneo hili hili kwamba ukipita kuanzia saa 9 za jioni hadi, yani kuanzia saa 9 za mchana kwenda jioni, hapa ukipita hapa maanake unanasa, unapatimwa, yani kwamba umenasa. Kulikuwa na mambo ya kiutamaduni kwamba ukipita hapa inawezekana utapotea kabisa, hutaonekana jumla. Na hii miti miwili, huu mti na huu mti, katika lugha ya Kiswahili sifahamu kwamba unaitwaje, lakini najua lugha nafahamu katika lugha ya Kimatumbi inaitwa mitasi miwili, mmoja unaitwa mtasi. Sasa ukipita hapa inawezekana kama ni pale au hapa, lazima kwamba huwezi kupita salama, kwa maana kwamba utapotea jumla humo machakani humo, na jamii yako itakutafuta, matokeo yake umepotea, patimwa. Sasa wazungu walipokuja wakahitaji eneo la kuweza kufanyaje, kuishi na kuweka kanisa lao. Sasa Wamatumbi, ukoo wa kina Mangaya, wakaona kwamba tuwapeleke pale mahali penye matatizo pale. Hao wazungu si wajanja, hawa watashindwa wenyewe, watakimbia tu au watakufa. Kwa vile sisi Wamatumbi hautaki nini kutawaliwa na hawa watu wepo wazungu. Kwa hiyo wakapewa eneo hili lote, wakapewa na ukoo wa kina Mangaya. Sasa wazungu sio ni wajanja wao waliotumia, sisi hatujui. Matokeo yake mpaka leo hii hapa wameacha mikononi mwa Wakristo mali ya kanisa. Ndivyo ninavyofahamu. Na hii miti umri wake Zaidi ya miaka 100 pengine 50 au hata 200 miti hii hapa. Na pengine huu hapo umekatwa kwa sababu ya mambo ya umeme vijijini, REA. Wana taratibu zao kwamba kutoka kwenye nguzo mpaka mita kadhaa kwamba kusiwepo na miti. Kwa hiyo mti umekatwa mwaka juzi hapa. Lakini itakiwa uwe sawa na huu hapa. Kwa kweli hii ni urithi sio tu wa Matumbi isipokuwa wa Tanzania na pengine hata wa dunia.
Kwa maelezo haya nikajiuliza maswali mengi. Kwa nini rasilimali kale na historia hii muhimu ya kabila la Wamatumbi na taifa kwa ujumla haijahifadhiwa hadi leo? Na ni nani mwenye jukumu la kuhifadhi historia hii? Wakala wa umeme vijijini wilaya ya Kilwa tayari wameshakata mti huu na kujeruhi historia mahali hapa. Je, wanalitambua hilo? Na ni vigezo gani vinavyotumiwa na wakala wa umeme vijijini REA wakati wa tathmini ya mazingira kwa kuzingatia ulinzi wa rasilimali zilizopo ardhini? Haya ni baadhi tu ya maswali machache kati ya mengi yanayohitaji majibu. Kisha nikapiga kambi katika mnara wa mashujaa wa vita vya Ngondo ya Masemase kwa lugha ya Kimatumbi, yaani vita vya Majimaji, katika kijiji cha Nandete, kilomita 6 kutoka Kipatimu, eneo vita vilipoanzia, na kushuhudia baadhi tu ya sanamu za mashujaa wa vita vya Majimaji.
Huyu hapa ndio Ngurumbale Machea, aling'oa pamba kuashiria vita Majimaji kuanza. Huyu hapa ndio Lindimio Mcheka kati ya wawili waliong'oa pamba. Huyu hapa ni Makela Punda, mpiga ngoma kwa ajili ya kuwakusanya wananchi kwa ajili ya kuandaa vita Majimaji. Huyu hapa aliyeshika barua anaitwa Mama Nanchanjama Konde, ambaye alipeleka barua kwa wakoloni baada ya Ngurumbano Lindimio Machea kung'oa pamba. Huyu hapa ni Kinjikitile Ngwale ambaye alikuwa mjumbe na mganga kwa ajili ya vita Majimaji, na dawa yake alichanganya na maji ndio Majimaji. Huyu hapa aliyebeba chungu anaitwa Nantabila Upunda ambaye alikuwa kwenye kamati ya ufundi. Ndani ya chungu kulikuwa na dawa ambayo imechanganywa na maji ili wapake askari wa Kimatumbi, risasi kutoka kwa wakoloni igeuke kuwa maji. Huyu hapa mama anaitwa na Kimwaki ambaye alikuwa mjumbe wa kuhamasisha kina mama wenzake na waume zao ili wasirudi nyuma katika vita Majimaji.
Katika mazungumzo na wenyeji hapa, wakanitaarifu kuwepo kwa mabaki ya boma la utawala wa Wajerumani katika kijiji cha Kibata, kilomita 4 kutoka Kipatimu. Nikakata shauri kuelekea huko, nikajionee mwenyewe, kwa kuwa kuona ni kuamini. Sio kwa sababu lengo langu ni kuona ina nini msingi, umeelewa?
Hii ni ngao ya huko bondeni msingi stop.
Haya.
Naitwa Swalehe Mohamed Mketo, ni diwani wa kata ya Kibata, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Kilwa. Katika haya maeneo hawakurudi tena. Vita vya kwanza vya dunia Wajerumani walishinda vita na waliendelea kubaki hapa. Isipokuwa vita vya pili vya dunia ndio viliwahamisha moja kwa moja. Sasa baada ya wale kukimbia, ndio wazungu kwa maana ya Waingereza walikuja kuharibu haya maboma kwa kuyapiga mizinga ambayo target yao walitokea sehemu moja, mlima mmoja huko Mwengei. Walikaa kwa sababu walikuwa wanafikiria inawezekana bado Wajerumani wapo hapa, ili hali ya kuwa Wajerumani walikuwa wameshaondoka. Kwa hiyo wakapiga mizinga, wakabomoa haya majengo. Baada ya hapo wakaja kujiridhisha. Baada ya kuja kujiridhisha wakaona kwamba hakuna mtu ambaye amekufa na majengo ndio yakawa yamekwisha teketea.
Hiyo ni vita ya pili ya dunia.
Vita vya pili vya dunia.
Okay, mimi nilikuwa nataka kufahamu wakati wanapigana na Wamatumbi. Wamatumbi waliteka boma, Wajerumani wakakimbia. Ni kweli?
Hapana, hiyo sio historia sawa sawa. Wajerumani kwenye vita vya Majimaji hapa hawakuweza kukimbia.
Wajerumani kwenye vita vya Majimaji hapa hawakuweza kukimbia, waliendelea kubakia hapa ilihali vita.